Wema za kwako.
Hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Kikweli ukitaja wasichana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi mtandaoni na kuinspire pia wasichana katika biashara na kufanya tukio kama hili la leo miongoni mwao pia. Siri ya yote Asma ni nini hasa?
Alhamdulillah. Asante kwanza. Kwa una haraka. Alhamdulillah. Siri haya nadhani ni nyinyi wenyewe mnaona.
Sure.
Toka mwanzo mpaka sasa hivi. Vingine ni ujanja ujanja tu. Alhamdulillah.
Wanasema mwanamke pengine akiwezeshwa anaweza. Ile kauli kwako
Ndugu yangu, mimi niliweza, kwa mimi nimewezeshwa nikaweza. Tuseme mbali. Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ndugu yangu mimi nimewezeshwa. Nikawi.
Ukaondoka mapema.
Nikaondoka mapema. Nikasema sintorudi nyuma.
Ina maana gani hasa leo kuandaa iftari kama hii na kuwakaribisha marafiki zako? Wazo ilikuwaje?
Kwangu ina maana kubwa sana kwa sababu mimi niliwalenga watoto yatima.
Yeah.
Yes. Na kwangu imekuwa na maana kubwa kwa sababu wamekuja, walikuja mapema, wameenda kuswali, wamerudi, wamepata ile suna yangu ambayo nilikuwa nimewaandalia kidogo changu, alhamdulillah. Kama unavyoona nimemuuza moja moja meshiba, wengine hawajashiba kabla rudini.
Kweli.
Kwa kikubwa mimi nafsi yao ifurahi, waone kabla mfungo wao pia unaenda vizuri, wamefuturu vizuri, ndio furaha yangu.
Kweli.
Kwa hiyo nadhani maana yangu kidogo imetimia.
Uzuri mimi nikupongeze pia. Iftari paki imebaki pale.
Wii.
Umejitahidi sana sana sana.
Alhamdulillah rabbil alamin, tutabeba. Amina.
Nilimwona leo mstaafu Steve Nyerere aliandika kupitia Instagram akasemaje, mastaa punguzeni kufuturisha wasanii wenzetu. Tafuteni wale watoto yatima, muanze kwa kuwapa chakula, kwa sababu wengine wanalalamika, saa nyingine wanafika bana magimbi alikuwa mengi sijui na nini, maneno kama yale. Sio saa mastaa kufuturisha wasanii wenzake.
Mimi nadhani ukisema unafuturisha, sijataka niweke sijui niweke kwenye maana gani. Kwa sababu kufuturisha unaweza kufuturisha watu wote.
Yeah.
Ila kuna ile kwamba nataka nifuturishe watu wasiojiweza. Sasa unaenda mtu asiyejiweza Saidi kweli Ndaro hajiwezi. Kwa kina nani? Hapana. Kama nataka kufuturisha kwa nataka nifuturishe. Hawa nadhani wanakuwa ni watu sahihi, watoto yatima, watu wasiojiweza, watu ambao hawawezi kuipata ile iftari, ni watu sahihi. Labda wewe unataka kula na wenzako, huko ni kula na wenzako au kufuturu na wenzako, hao unaweza kuchukua wenzako ambao wao mko level sawa. Ila kwamba nataka nifuturishe, nadhani watoto yatima, wajane, wagane, wagonjwa pia sometimes na watu wasiojiweza, hao ndio wanaostahili.
Sawa kabisa.
Yeye yuko sahihi sana Steve Nyerere.
Alikuwa sawa kumbe.
Yuko sawa.
Na pengine sasa nimeona watu wameanza kulalamikia, huu ni mwezi wa Ramadhani, nikupongeze kwa kuwa unafuata misingi pia unafuturisha unafanyaje.
Asante.
Kuna watu content creators sasa hivi wengi wanatengeneza maudhui, wengine wanatumia nguruwe, wanatumia si wanawake ambao wanaonekana vibaya, pengine wameanza kulalamikiwa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuzungumza kwa content creators wenzako?
Sasa ndio ulimwengu umeshakuwa huko, hata ukimwambia fulani unakosea unachokiposta atakwambia sasa unaniambia wewe kama nani? Wewe malaika. Kwa hiyo sometimes pia unamwangalia tu mtu, kama kuna mtu anafanya unamwacha tu afanye, basi atapambana mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake. Why mimi nikawe mhukumu? Ukute mimi nakosea mengi kuliko hata yule fanya content ya nguruwe.
Sure. Hivi unadhani zile bilioni 2 za Makonda zimeleta yote haya?
Jamani Mwenyezi Mungu, nataka nimeandika barua kwanza, nimetuma kwenye email. Nataka nikaambiwa hela zipo zitatoka, nikasema jamani, kiukweli siku akisema tu mpo wapi mimi nipo. Nitawaambia kabisa hii nataka nikaongeza pale dukani, najua nitakuwa nafanyia content pale, pia ni source ya content.
Sure.
Waheshimiwa, naombeni salamu, niangalie binti yenu. Hizo bilioni 2 za content creator mwenyewe nimo mhangaikaji wa mtandaoni. Nifikirieni chochote kitu nipeni niweze kuendeleza vitu vyangu. Naombeni barua nimeandika jamani. Barua nimeandika.
Asa wamepiga magoti.
Barua nimeandika. Paul Makonda.
Sawa kabisa.
Baba, Mwana FA, mimi binti yenu mnanijua. Hizo bilioni 2 usike shehe wangu.
Sawa kabisa.
Watanipa, wananisikia.
Yaani mpaka magoti. Hii lazima watakupa ile.
Wananipa. Wewe nimeza. Alafu nyie mtajua masiara. Wallahi mimi nimezihangaikia hizo hela. Nilivyoambiwa tukwambia Ndaro njoo wewe ndio ulitajwa bungeni. Wewe mchongo na ujue ehe. Uko vipi? Kama wewe andika barua, nikamwambia mimi nitaandika barua lakini natamani kwanza wanifikirie haraka haraka kuna nina jambo. Akaambia wewe pambana. Jamani, zinanichanganya sina toka lini.
Mimi nitaifikisha.
Ifikisha ndugu yangu.
Limeisha hilo. Asma, pengine hasa kwa kumalizia sasa. Tuko mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanasema bana Asma sasa hivi kimaisha tunaona mashallah sasa hivi vitu vinaenda vizuri. Vipi sasa kuhusu ndoa?
Kwa nini mnaniuliza kuhusu ndoa?
Maana tunaona mengine tayari.
Mimi ni mkubwa sana kiivo.
Umri unaenda.
Wewe mbona unaenda nitaurudisha? Kwa nini mnaniuliza kuhusu ndoa? Wewe ni mwandishi wa 4 kama wa 5 mnaniuliza kuhusu ndoa. Naonekanaje? Yaani ni kama vile nimesuswa yani.
Mafanikio.
Huyu anaolewa lini?
Tunatamani kukuona ukiwa kwenye ndoa.
Mwenyezi Mungu siku akinijalia mume wa kusema Asma nataka nikuoe wewe mke wangu. Nyie mniuliza kila siku. Ya nitaonyesha. Yaani kwanza sijui yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sijui inakuwaje.
Nijalie huyo mume bora. Anione mimi tu na pua langu asimuone mtu.
Mashallah. Unataka mume wa aina gani sasa?
Mume awe mume Tu anapumua na hofu ya Mungu, inshallah vingine tutatafuta. Mimi nitaitwa Asma, nitaitwa Staples.
Sawa kabisa. Kwa kumalizia, kwa sababu leo una watu wengi pia unataka kuungana nao. Tunaelekea kwenye dabi. Unajua sometimes unakujua kwenye michezo upo sana. Tunaelekea kwenye dabi. Pengine sasa maoni yako yakoje kwenye hili?
Nini?
Kwenye dabi ya Simba na Yanga. Pengine hasa kwa mashabiki zako. Unaionaje hasa?
Nzuri, itakuwa nzuri alhamdulillah, Simba tukashinda.
Watu wamesema mtafungwa pia.
Inawezekana, mambo mengine hatueleweki.
Utabiri wako ukoje kwenye
Simba wamekuwa kama yule mtu anasema shikamoo antifau. Ndio wamekuwa Simba. Tutashinda inshallah.
Jana kwa nafanya interview na Zungu akaniambiaje? Yaani Simba Yanga hamwawezi kiuchawi, kiushirikina na kwa kila kitu.
Sasa mpira ni Mwenyezi Mungu anayepanga. Kuna mtu analoga na afanikiwi. Mwenyezi Mungu anatujalia Simba tutashinda.
Nasikia mmemkataa mpaka Manara.
Manara.
Karibu upande wa pili.
Hivi Manara alikuwa Simba.
Simba yeye. Mmemkataa, wamemkataa kule na nyinyi hamtaki.
Sasa mimi najua ni kipindi kirefu, mimi najua iko Yanga.
Lakini bado ni Yanga.
Manara ni Yanga ndio. Kwani kuna nini?
Wanasema eti kwamba kule kama karibu fulani.
Karibu wapi?
Kule upande wa pili Yanga. Je, mnamtaka?
Ameharibu Yanga huko? Aliziki popote, kama akiharibu sana rudi huku.
Akiamua kurudi mtampokea?
Mimi nakubali, hao wengine. Mimi nakubali. Mimi nampokea. Na alhamdulillah sasa hivi amekaa vizuri.
Utabiri wako?
Yaani nilimfurahia at least amekuwa amerudi kwenye walikuwa wanamsema mara sijui afya sijui nini. Juzi nimemuona amekuwa mnene mashallah, alhamdulillah nimefurahi. Yaani mimi sometimes pia na kuna watu tu nawaambia heri wakae tu sawa. Unajua alikuja kuheshimisha mpira kwenye usemaji. Yaani ikawa ni kitu kinaheshimika.
Kweli.
Hakuna Kwa hiyo nimeona juzi amerudi anaongea mwenyewe mashallah, kichwa kimejaa hivi, kanzu limekaa, nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Au mengine kwa kweli wanajua wao na matimu yao.
Pengine kwa kutabiri sasa tuweke tu save kabisa hii. Unaweza ikaendaje matokeo?
Simba 2 Yanga 0.
Yanga 0.
Au Simba 2 Yanga 1.
Yanga 1. Unaambiaje watu waliokuja leo hapa?
Mimi nawapenda sana. Sana, Mwenyezi Mungu awabariki, wakaendelee kuniona kwa jicho la upendo hivyo hivyo, wakaendelee kuniitikia kwa kila kitu nachowaambia kizuri. Kama hivi nimwaitikia, wamenikubalia, wamekuja, alhamdulillah.
Asma, asante kwa wakati wako.
Asante na nyie pia, acheni umbea.